Goza na Mgoza.
Sasa kwa vibe lile tunaenda kuichukua ndoo.
Goza, kabla ya mechi haijachezwa nimefuatilia mambo mengi sana yanayohusu Simba Sports Club. Kuanzia wachambuzi pamoja na wadau wa soka. Lakini Goza, ukweli ni kwamba ukiangalia Simba imegawanyika katika package kuu mbili. Package ya kwanza ni Simba tunaocheza ligi kuu Tanzania bara. Package ya pili ni Simba tunaoshiriki michuano ya kimataifa. Ukifungua package ya kwanza ya Simba tunaocheza ligi kuu, unakutana na Simba ambayo inacheza mechi 15, tuna goli 16. Unakutana na Simba ambayo inacheza mechi 2 3, hatuna goli. Hii ni package ya kwanza. Ukifungua package ya pili ya Simba ya kimataifa, unakutana na Simba ambayo tunacheza mechi 5, tuna goli 10. Hakuna mechi yoyote ya kimataifa tuliocheza popote, iwe nje ya nchi, iwe ndani ya nchi, ambao hatujafunga goli. Nitakupa mfano halisi. Mpaka mchezo wa jana tumecheza mechi 5. Mechi ya kwanza ya Simba kimataifa msimu huu tulicheza na Jwaneng Galaxy kule, tulishinda 2.
Mbili.
Mechi iliyofuata Taifa tukafunga goli 1. Mechi zingine zilizofuata ilikuwa Red Arrows Taifa tulishinda goli 3. Tukaenda Zambia tukafunga goli 1. Sawa eh? Ni goli ngapi hizo? Goli 7. Jana tumeshinda goli 3. Jumla goli 10. Goli 10 tumezipata kwenye mechi 5.
Mechi 5. Yes.
Hii ni package ya pili ya Simba ya kimataifa. Sasa hapa kidogo wachambuzi kuna kitu wanajichanganya kwa sababu na wasikiliza siku zote. Wanaichukulia package ya kwanza ya Simba, halafu wanakuja kuihukumu wanakuja kuihukumu
Yaani winga Kibu, winga Dilunga. Winga Sako, winga Banda.
kwenye package ya pili ya kimataifa. Kwa mfano mtu anaweza kuzungumzia mechi ya Simba labda na Mbeya City. Sawa eh? Halafu anakuja kuizungumzia mechi ya Simba ya kimataifa na ASEC. Wakati atakiwa atambue kwamba Simba ya kimataifa ni ipi, Simba ya ligi kuu ni ipi. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu huu ndio uhalisia wa kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa nini inafanyika hivi? Kwa uzoefu wangu mimi. Goza, kuna kitu kimoja nadhani tunaita approach ya mchezo. Kila mchezo ina uzito wake na kila mchezo unachukuliwa thamani wake. Hebu tujiulize, wakati Simba tunakwenda kucheza na ASEC Mimosas, kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi mpaka wasemaji wa vilabu. Kwa mfano msemaji wetu amezunguka karibu media zote kwa ajili ya kuhamasisha. Hali kama hii haiwezi kutokea unapocheza na Kagera. Hali kama hii haiwezi kutokea unapocheza na Mtibwa. Kwa hiyo ule uzito wa mechi kubwa kama hii ni Simba tunaifanya huo uzito kwa ajili ya kushinda. Lakini la mwisho ambalo huenda ni faida kubwa sana kwetu. Goza, Simba ni kubwa sana kwenye michezo ya kimataifa. Unapozungumzia Simba kimataifa